Hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 118 ya Love and Secret, yani 118 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, a Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa wale mashabiki wote ambao wananitafuta wakiwa ndani ya Tanzania. Ila kama wewe uko nje ya mipaka ya Tanzania, basi anza na alama ya kujumlisha kisha 255, then unamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Bila ya kukupotezea muda, ni kuchukua na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 118 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Çok acil çıkmam lazım.
Dur dur.
Basi tulikuwa tumeishia hapa ambapo Sevda alijaribu kumdanganya Ali kwamba baba yake anaumwa na alikuwa anahitaji kwenda kumwangalia kwa haraka sana, na amepigiwa simu na mama yake, lakini Ali alikuwa analazimisha kwamba lazima twende wote, kama baba anaumwa basi itakuwa jambo jema kama tukienda kumsalimia wote.
İşte. Biliyorsun işte.
Tamam tamam.
Lakini alisema hapana, acha niende peke yangu.
Yok.
Ambia hapana, lazima twende wote.
Yok. Sen ben
Akamwambia sikiliza, wala usijisumbue, nitaenda tu mwenyewe.
dışına gitmiş.
Kama unahofia kuhusu Uygar, Uygar ameondoka nje ya mji, hayuko kabisa.
Rahat olsun. Hadi.
Kwa hiyo nitaenda then nitarudi, wala usiwe na wasiwasi.
Ne diyor?
Ambia hapana, umesema babako hajisikii vizuri, si ndio?
Rahatsız ama. Geç kalmayalım.
Basi ni vizuri tungeenda wote, twende, usichelewe.
Peki o zaman.
Akasema sawa basi, lakini amedanganya. Sasa sijui itakuwaje wakifika kule wakimkuta mzee Koksal ni mzima wa afya.
Neyi
Tunarudi kwa Met, anasema sasa tunasubiria nini?
de pilotun
Si pilot wala Ali ambaye anajua kuhusu sisi. Wote wako busy na mapenzi, wanaendeshwa na kilevi cha mapenzi.
Röntgen çekme aşamasında.
Amesema niko katika hatua ya x-ray, ninajaribu kuchunguza nifanye maamuzi gani kabla ya kufanya hiyo operation.
Operasyon henüz karar bir diyorlar.
Ali na pilot wanafanana kila mmoja,
İkisinin de kırmızı çizgileri var.
wote wako wana mistari mekundu mbele yao, wote ni machizi kwenye mapenzi, ni majinuni kwenye mapenzi, na huo ndio udhaifu wao.
İkisi de gibi aşık. Sanki yıllardır önce hayatlarına öyle bir karışacağım ki
Kwa hiyo mimi nitaingia kwenye maisha yao bila wao kujua kwa mimi niko pale.
kendilerinden sonrası kolay.
Baada ya hapo itakuwa rahisi sana kuangamiza. Hiko ndicho alichopanga Mete, anataka kuwafanyia kitu mbaya kina Ali. Basi dereva taxi feki na Duygu wake akiwa bado na katakata mitaa. Mbele kulikuwa na askari. Alivyowaona alikata kona ya haraka haraka.
Ne oluyor?
Duygu anashangaa, nini kimetokea? Akamwambia hamna.
Burası daha kesin.
Nahisi njia itakuwa ni fupi zaidi. Kwa nini nimeamua nikate huku?
Böyle sürmeye devam edersen kestirmeden
Akaambia ukiendelea kuendesha kama hivi, njia ya kwenda dunia nyingine itakuwa ni fupi sana.
Yok.
Akaambia hapana, siwezi kuruhusu hiyo.
Ne gidelim?
Nitaenda badala yako. Yaani anamaanisha kama kufa atakufa yeye, atamwacha Duygu. Kwa nini hukufungua duka lako? Akamwambia sijafungua kwa sababu nilikuwa niko busy sana.
O yüzden.
Ni hivyo tu.
Nasıl bir iş bu?
Kitu gani ambacho ulikuwa unafanya?
Ticaret,
Biashara tu.
ithalat, ihracat falan.
Kuzalisha, kuhamisha, kupeleka sehemu nyingine, kuingiza bidhaa, ni hivyo.
Hayatında biri mi var?
Hivi katika maisha yako huna mtu? Akamwambia hapana.
Var.
Ila yupo.
Var, evet.
Yupo mtu kwenye maisha yangu.
Ama onun bundan haberi yok.
Lakini hatambui kama mimi nipo.
Önüne bak önüne.
Angalia mbele.
Çarpacaksın şimdi.
Usije tukadondoka.
Uyarmak için.
Akaambia mbona umechelewa?
Ben çok da
Umechelewa kunionya kwa sababu tayari nimeshadondoka kwenye penzi.
Çarptın.
dünyanın en harikasına. Hatta tek harikasına.
Akaambia angalia mbele. Akamwambia ninachokiangalia mbele ni kizuri zaidi.
Nereye baksan her yerde var.
Kila ninapoangalia huwa namuona yeye tu. Anajaribu kumsifia sifia Duygu. Katika watu ambao wana mistari mizuri kwenye mapenzi, anaanza Yuda Vadi, anakuja huyu.
Yani.
Anambia vipi, hujawahi kupenda?
Evet.
Akaambia hapana.
Kaç kere?
Ila nishawahi.
Bir
Nimewahi kuangukia kwenye mapenzi mara moja tu.
kere aşık olabilir ki?
Nitaangukia kwenye mapenzi mara nyingi bwana.
Kaç tane yara sığdırabilir?
Sitaweza kuvumilia vidonda vingi vya mapenzi. Mimi nimeangukia mara moja tu.
Önüne bak ya.
Angalia mbele basi.
Nereye gideceksek sağ salim gidelim ama değil mi?
Ukiangalia mbele tunakoenda tutafika salama kabisa. Okay, tunakuja kwa Ali na Sevda, walikuwa wanafika katika mji wa Bwana Uygar.
Yürüyeceksin hem.
Alimwambia usiingie ndani, akamwambia hakuna sababu, lazima niingie.
Evden değil sahibinden hoşlanmıyorum.
Amesema sasa lakini si upendi nyumba? Akamwambia si kwamba siipendi nyumba, simpendi mtu ambaye anamiliki hii nyumba. Basi walifika mpaka mlangoni, akamwambia nashukuru sana.
Teşekkür ederim.
Ali naye akashuka.
Sen nereye?
Unaenda wapi sasa? Nataka kumwangalia baba, si umesema anaumwa au ameshapona?
Babana bir geç.
Yok, olmaz.
Akamwambia hapana, sio muhimu.
Babam rahatsız olur.
Baba atajisikia vibaya.
Niye rahatsız
Kwa nini ajisikie vibaya?
Yani şey...
Ni hivyo tu.
Şimdi hastalığının
Unajua hakutaka mimi nijue kama yeye anaumwa.
psikolojik olarak yani.
Psychologically yuko hivyo.
Zaten çok da kötü bir şey yokmuş ki.
Atajisikia vibaya sana. Kwa hiyo wewe kama una shughuli zingine basi endelea kuzifanya.
Şey, sen git işine gücüne bak, olur mu?
Peki tamam.
Basi sawa, tutaonana.
Ben haber veririm zaten, merak etme.
Bak gece burada kalmaya kalkmazsın değil mi?
Kwa hiyo utabaki mpaka usiku ama?
Yok artık. Hem beyimin yanı.
Akamwambia nitakwambia, lakini lazima nilale pembeni yako. Nitakuja. Basi Ali ilibidi aondoke. Amekubaliana na uongo huu wa Sevda ambao amemwambia. Na amekubali haraka haraka kwa sababu naye kuna mishe zingine ambazo alikuwa atakwenda kuzifanya. Basi Sevda haraka haraka. Kumbe Tukchi alikuwa anamsubiria huko.
Sevda.
Anambia Sevda njoo huku.
Hadi. Tamam tamam geldim.
Twende.
Ne yapıyoruz?
Unafanya nini hapa? Basi pilot amemleta Duygu sehemu fulani hivi, lakini mbele ya askari alikuwa anapita. Anaishi kimashaka kweli kweli, ikabidi ajifiche. Duygu anageuka, kaambia ile eneo, anashangaa mtu ameinama chini.
Çok. Ne oldu?
Nini kinaendelea? Alivyoangalia alivyoona hakuna askari.
Ha.
Hamna kitu.
Benim şey...
Nilikuwa
Sen bir şey diyordun.
umesema kitu hivi?
Ha, baksana etrafa işte. Çok.
Nimesema angalia eneo hili ni zuri sana. Nimelipenda.
Hiçbir yer.
Akamwambia hakuna sehemu nzuri kama hichi ambacho nakiona mbele yangu sasa hivi.
Benim.
En son kimle geldin buraya?
Hivi mara ya mwisho ni lini kuja hapa?
Bir arkadaşla.
Aliambia nilikuja na rafiki. Akamwambia rafiki
Peki bu arkadaş
Atakuwa ni yule mhudumu yule.
şu hostes kız mı?
Si ndio? Hapana.
Canım daha neler?
Sio hivyo mpenzi.
Yok.
Hakuna kitu kama hiko.
Tanıyorsun zaten.
Nilikuja na Vedati. Si unamjua Vedati wetu?
Vedat'la. Bizim Vedat.
Ambia.
Yarın da mı açmayacaksın depoyu?
Na kesho hutafungua duka lako pia?
İyi.
Akamwambia sitafungua kwa muda kidogo.
Sen benden ne saklıyorsun?
Kuna kitu ambacho unanificha, si ndio?
Ben.
Akamwambia mimi?
Hiçbir şey saklı.
Hakuna ninachokificha, hakuna. Kwani unahisi kuna kitu nakuficha? Akamwambia ndio, lakini kuna kitu ambacho ninaficha.
Mi?
Nikwambie? Nikwambie ninachokificha? Ambia nitakupigia.
Seni telefonun kapalı.
Nilikupigia lakini simu yako ilikuwa imezimwa.
Beni aradın.
Wewe ulinipigia mimi. Mimi ndio. Kwa sababu niliona duka haijafunguliwa, kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi nikaamua nikupigie.
Depo kapalı.
Ni utu tu nijaribu kufanya.
Aramasa mıydın?
Au nimefanya vibaya? Akamwambia hapana.
Sürekli arasan.
Hujafanya vibaya.
Zaman ara.
Nipigie unavyotaka, muda na saa yote.
Ben telefonu şey yaptım.
Simu yangu ilikuwa nimedondosha kwenye maji, lakini nitachukua nyingine tena.
Suya düştü. Yenisini alırım. Hatta bilsem çok da.
Laiti kama ningelijua kama ungenipigia, basi ningenunua simu mapema sana.
Hep önce meleksiniz.
Akaambia wewe una kitu. Muda mwingine unakuwa kama vile malaika unapokuwa karibu yangu, lakini baadaye nakuona kama vile ni shetani hivi.
Tabii.
Akaambia hujakosea.
Yani.
Sisi tuko karibu, si ndio?
Yanlış yere odaklanıyorsun.
Söylemek istediğim
Inabidi ufocus kwa kitu ambacho unakitaka.
öyle.
Tatizo lako ufocus.
Görünenle gerçek fark oluyor.
Yaani unaanzisha kitu lakini unakuwa hauko serious.
Hep aynıyım ben.
Akaambia mimi niko vile vile siku zote.
Ben neysem oyum.
Mimi ni mimi, wala sina tofauti nyingine yoyote ile.
İnşallah.
Akaambia basi Mwenyezi Mungu akubariki kwenye hilo, akutimizie matakwa yako. Alikuwa anaangalia ua, aligundua hilo. Alienda akatoa ua moja na akaamua kumpelekea Duygu. Duygu anatakiwa apokee ua. Anatamani kupokea lakini anasita.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Nataka nikwambie kitu.
Emret.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Alimwambia kwamba kuna kitu ambacho mimi nahitaji kukuambia.
Ben
Mimi
ruhsal olarak çok yorgunum.
yani hisia zangu ni kama vile zimeumizwa hivi,
Yaşıyorum.
lakini ninaishi
Evet, kabul.
na nimekubaliana na hilo.
Senin yanındayken kendimi dinlenmiş
Pindi ninapokuwa na wewe nahisi kama vile nimepumzishwa hivi, lakini kama rafiki vile,
arkadaş olarak. En azından şimdilik.
angalau kwa sasa. Hii inanitia moyo na inanifariji pia. Kwa hiyo
Varlığın bana iyi geliyor.
ni vizuri sana wewe katika maisha yangu,
Ama eğer sen de beni yoracak olursan,
usije ukaniacha,
bana yalan söylersen
wala usije ukanidanganya,
ya da yanlış yaparsan,
wala kunifanyia kosa lolote lile.
seninle olan bütün iletişimimi keserim.
Yani nitakata mahusiano yangu na wewe.
Anladım.
Kama nimekuelewa, lakini
Da. Sıkıntı yok yani.
hakuna tatizo.
Ben kurşun gibi adamım.
Mimi ni kama vile risasi, yani ikitoka basi inaenda kupiga pale ambapo imekusudiwa, yani haikati kona.
Nereye
Chukua basi. Take this baby girl. Ilibidi apokee na kuvuta harufu nzuri ya ua.
Nerede limonatalarımız?
Vipi juisi yetu ya limao?
Birader!
Waite, tafadhali njoo bana.
Gel buraya.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 118 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 119 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.